Nini wewe ni mzazi wa aina gani wewe? Kwani hutaki kuona mtoto wako akiendelea? Kitu kidogo unakwamilia. Unataka mtoto ageuke kama wewe? Asome akwe na pesa zake.
Wewe unaonaga venye wamama wanakuanga wamesoma huku wamesoma na hawana wanaume,
Umesoma? Wewe umesoma?
Oh.
wanazeeka. Nilisomea mi ningesoma by the way ningefika mbali sana. Ni huyo baba yake venye alinitoa shule.
So unataka huyu pia atolewe shule kama wewe?
Huyo si ana graduate. Huyo amesoma sana. Ana graduate.
So na bado hajamaliza.
Sasa wewe unataka nifanye aje? Unataka tu niolewe ndo ufurahie?
Uletewe mahari, wewe ya zako ni pesa tu, si ndio?
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kinywa tunafanya, mnajua kinywa tunafanya guys. So guys, tulikuwa tunaenda na tukiwa ndani ya gari hawa wako wamefika mbali, si ndio? So kuna kitu nataka upee huyu. Sawa? Birth certificate zake ziko wapi?
Eh?
Birth certificate zake ziko wapi?
Si ziko nyumbani?
Unaweza tuletea?
Wapi?
Upee huyu.
Birth certificate za kufanya nini?
Kuna kitu yenyewe amesema naenda kumprocessia.
Za nini?
Si kuna process tunafanya?
Process ya nini?
Lazima kuwe na passport. Unataka kaa hivyo bila passport aje?
Anaenda wapi?
Si mambo na kuenda. Lazima tu kila mtu mwenye ako educated akuwe na passport. Anytime can come, we can make trips.
Wapi birth certificate yake iko wapi?
Ziko wapi birth?
Kuna vitu zenye hawezi fanya bila hiyo birth
Hey.
Hey.
certificate.
Jennifer, mtoto wangu unampeleka wapi?
Wacha hata hivyo, kuna vitu haziwezi fanya. Hizo ni documents lazima akae nazo.
Mam, nataka unipe birth certificate.
Mnaenda nazo wapi?
Si akae na documents zake, si ni mtu mzima sasa. Wewe unakaa nazo kama nani?
Yeah, bring hiyo birth certificate.
Yes, mtoto amesema tulikuwa tunaenda mtoto akasema haezi aenda bila hizo.
Ati kama nani? Ati kama nani Jennifer? Unaweza niuliza hiyo swali ati kama nani? Nakaa nazo kama nani?
Haujakuwa ukijua kwa wapi? Haujakuwa ukijua kwa wapi, so mrudishie.
Niko na birth certificate za mtoto wangu kama nani? Na hata aibu hauna.
Hebu uko ziko ama haziko?
We sikiza.
Aha.
Ati ziko? Eh, ziko.
Haya, tumekusikiza.
Niko nazo.
Sasa nataka unipatie.
Mi sina shida. Tutaenda na wewe nyumbani, tuende ukachukue.
Mi siendi bila Jennifer.
Kama tutaenda tunaandamana zote.
Ati wewe bila Jennifer. Kwani Jennifer ndio miguu zako?
Siendi siendi bila yeye.
Kwa nini?
Hivyo utakataa nitoke na kujua utakataa nitoke.
So lazima tuende na yeye. Utupe birth certificate.
Mi sitaki unirudishe kwa ile maisha ulikuwa unanilazimisha nilale na vijana ati ndo upate pesa. Sitaki. Sitaki kabisa.
Ulioilala ama ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nakataa ndo ananichapa.
Manze, ulikuwa unamwambia mpaka alale na wanaume ati ndio apate pesa.
Hizo ni mambo za Jennifer, mimi siko hapo.
Sasa mimi naingililia wapi shuali? Wewe kwani una wazimu? Mambo za Jennifer wapi?
Mimi siko hapo hata nasikia. Pia mimi nashtuka venye unashtuka Msafiree.
Kenye imetuleta hapa ni utampea hizo vitu zake. Huyu ni mtoto mdogo pia
Lete bag ya
Wacha nikuambie wewe.
anajitafutia.
Unaona, mimi najua ni maisha ya Nairobi unataka.
Mi sitaki.
Mimi najua ni maisha ya Nairobi unataka. Wachana na Jennifer. We turudi na wewe nyumbani, hizo certificate unataka, sijui unataka kunini passport, mimi nitakusaidia kila kitu utapata.
Wewe uko nayo?
Ungekuwa kunisaidia ungenisaidia kitambo. Ulikataa kunisaidia.
Wacha nikuambie, Mr. Kioko atakusaidia hizo vitu. Within 2-3 days utakuwa na hiyo passport na kila kitu.
Mi sitaki. Sasa atanisaidia aje na tujarelate na yeye.
Anajua hizo ni vitu zenye anafanyanga kila siku.
Sijakataa, yeye si baba yangu, atanisaidia aje?
Kwani lazima kuwe ni baba yako? Si
Sasa mnanilazimisha niite baba.
Na hizo miaka mjakuwa mkimsaidia?
wewe si ni passport unataka? Kama ni passport. Na by the way, Jennifer, msikuwe ni mchezo mnataka kunichezea hapo, unataka kumpelekea mtoto wangu mahali.
Mchezo gani? Hakuna mahali nampeleka.
Usikuwe unataka kunipelekea mtoto mahali Jennifer.
Every noble woman educated lazima akuwe na wacha nikwambie Msafiree.
Mi hata historia ya passport naishuku sasa.
Mtu mwenye ako educated, anakuanga na vitu zake amejiwekea documents.
Ama ni wanaume unaenda kumtafutia wang'ambo?
I am very very noble. Mimi si kama wewe.
Wewe umechizi.
Wewe una wazimu wewe.
Ni wanaume unaenda kupelekea
Fanya hivi.
Unadhani kila mtu ni kama wewe?
mtoto wangu? Wewe wacha nikuambie.
Wewe tupee, wacha kushinda ukitusumbua.
Saa hizi venye umetoshana hivi, unajua wewe unaweza kuwa bibi ya mtu.
Mi sitaki kukua bibi ya mtu sahi,
Hawezi.
Saa
Anataka kuendelea na
sitaki.
hii venye uko hivi unaweza kuwa bibi ya mtu, ukuwe na boma yako na
masomo zake.
Mi sitaki hivyo.
uanze maisha yako, usome hata ukiwa kwako.
Mi sitaki hivyo, mi sitaki.
Bora tu umeolewa na mtu mwenye ako na mali mzuri, mwenye anakusomesha na anakufanyia kila kitu.
Wewe
Kwani mtu
Hiyo ndio mentality.
unataka tu niolewe.
anatakanga nini kwa hii dunia?
We kitu tu unataka ni kuolewa. Unataka tu mi niolewe ndo uletewe mahari. Mi sitaki kuolewa.
Sasa hii kuzurura huku Nairobi, unaenda kupelekwa huku kwa mapolisi, ndio unaona utakaa maisha mzuri sana akutafutia mapolisi
Hakuna kuzurura.
Maybe
huko.
Nikwambie, amesema anataka kufanya masters and that is why we want her documents.
itaniletea maisha mzuri.
She wants to go and study outside. Basi acha tukwambie kama hivyo ndivyo unataka kusikia. Hatukuwa tukwambie, but anataka kwenda kusoma.
Hakuna mtoto wangu anaenda ng'ambo. Mtoto wangu hakuna mali anaenda kama sijakubali.
Ngoja. Sawa.
Hakuna mahali anaenda.
Ukimprovidea ndo ukubali.
Hakuna mahali anaenda.
Anaenda
Na mi siendi
Mimi ndio mama
kujiendeleza maisha yake.
na wewe, mi siendi na wewe pahali.
Mtoto ashakataa.
Basi kama ni hivyo hakuna passport, hakuna ni birth certificate.
So unakataa nazo na ni zangu, mbona ukatae nazo?
Mimi sijakataa.
Kwani hutaki kuona mtoto wako aki nini?
Sikiza mam, mimi sijakataa. Ukikubali tu tuendanishe na wewe, utaenda uolewe.
Wewe unataka tu tuende na wewe ndio niende nikaolewe. Mi sitaki kuolewa, sitaki kuolewa saa hii.
Mama Fred, nini sasa?
Mbona unasumbuanga?
Aya, aya.
Kwani hauwezi furahia kuna mtoto wako ako na maisha mzuri wewe?
Sasa tumeelewa wewe ni mama ulikuwa unamfanyia sikiza, ulikuwa unamfanyia vitu mbaya, si ndio?
Nimeshangaa. Ati
Si hata basi hata uapologize.
kumfanyia vitu mbaya. Mimi ni apologize mimi.
Hata you can't even apologize. But leta hizo vitu zake basi.
Mimi sijakataa.
Leta basi ashughulikiwe.
Na si ulete tumalize.
Leta ashughulikiwe. Leta hizo vitu.
Wacha nikuulize mama Fred.
Tuendanishe na yeye akachukue.
Msafiree.
Mbona
Hebu acha nikuulize.
Kama ni kuenda tuende sisi wote.
Huyu akanyangi kwangu huyu.
Tunaenda sisi wote. Mi siendi.
Basi kama ni hivyo hakuna.
aya basi enda upee mtu alete.
Huyu akanyangi kwangu.
Enda upe mtu alete basi.
Hakuna mtu naweza hizo ni certificate zenye ziko important.
Kama hutaki nikanyange kwako.
Siwezi patia mtu hivi hivi.
Basi pea Msafiree.
Basi twende unipe.
Hapana.
Kwani unakataa?
So lazima
Unataka aje?
Yeye mwenyewe akachukue. Si ni zako?
Nikienda na wewe utakataa na mimi. Hiyo ndo sitaki.
Nikatae na wewe. Kwani wewe
Mi sitaki kukaa na wewe tena.
Wewe kwani nakuuliza, hauwezi taka kuona mtoto wako akiendelea kimaisha?
na kwani unaona hajaendelea?
Na si wewe unamsaidia. Ushindwe kumlea, ushindwe kumprovidea, ushindwe kumsomesha. Sasa anataka kuendeleza maisha yake, unataka kusumbua.
Hebu zaa wako ndio ufanyie hizo mambo zote tukuone.
Surely.
leta hizo vitu huyo mtoto asaidiwe.
Mother of.
Leta hizo vitu huyo mtoto asaidiwe na yeye ajitengeneze maisha yake.
Yeye mwenyewe anataka kusoma.
Mimi sina shida.
Tumemsomesha Msafiree, amefika hapo, amemaliza. Unaona, sasa anakaribia kugraduate. Unaona? Sasa akishamaliza anataka kuenhance course yake. Huyu unakataa. Ni nini wewe ni mzazi wa aina gani wewe? Kwani hutaki kuona mtoto wako akiendelea? Kitu kidogo unakwamilia. Unataka mtoto ageuke kama wewe?
Ageuke kama ni mimi, kwani mimi niko aje?
Tabia zako.
Leta hizo vitu tupee mtoto.
Sijakataa, nimewaambia sijakataa, but mwenyewe akujie vitu zake. Yeye mwenyewe tuendanishe.
Amesema hawezi enda na wewe.
Basi si ni hivyo, wacha zikae.
So unataka aolewe. Wewe unataka tu kenye unataka ni aolewe.
Nani amesema
Mahari tu.
Si wewe ndio umesema?
anaolewa?
Ndio umesema, si umesema unataka niolewe.
Nani amesema ameolewa? Mimi sijasema ati nampeleka kwa mwanaume. Mimi nimesema anaenda kwa mwanaume. Nimemwambia yeye saa hizi ni msichana mkubwa, amefika age yenye anaweza kuwa ameolewa. Anataka kwenda kuzurura huku kwa nani?
Na yeye hataki kwenda kuzurura, hataki kwenda kuolewa, anataka kusoma.
Kwako. Anaenda kwako kufanya nini?
Anataka kusoma.
Wewe utakuwa na time na yeye na unakuanga Mombasa huko. Ulikuwa unakosa time, ulikuwa unakosanga time na bwana yako, ulikuwa unakosa time na bwana yako.
Ako shule. Na that's why ako boarding school. Na that's why ako boarding.
Mtoto ndio utapata time na yeye.
Na that's why ako kole boarding.
Wewe utammonitor vizuri aje? Oh.
Hebu leta hizo birth certificate.
Wachaneni na yeye.
Hizo uleti?
Akitaka kukujia, akizitaka, akizihitaji, anajua mahali ziko.
Akuji, unajua anakuogopa, anaweza kuja mfanyie kitu mbaya. So bring those, leta
Ananiogopa.
Kama mtoto anaogopa, pea Msafiree.
hizo. Yeah, nipe.
Hapana.
Ni nini usumbua? Ni nini ukusumbua wewe?
So alikuwa anakuambianga ulale na wanaume upate pesa.
Hakuna kitu nisumbua. Nyinyi ndio mnanisumbua. Nyinyi ndio mnanisumbua.
Yeah, nipate pesa nimletee, ati hakuna chakula ya bure. Siku hizi kila kitu na lazima ufanye kazi ndio upate chakula.
Surely.
Umesikia sasa tabia mbona ulikuwa unalazimisha afanye vitu kama hizo?
Uliza Jennifer.
Huyu mama ana kichwa mzuri.
Uliza Jennifer.
Mimi ananiuliza aje? Mimi kwani nilikuwa na mimi nilikuwa na wewe?
Wewe ndio umemcoach. Wewe ndio umemcoach aongee hivyo, mimi sijui. Na msiniite.
But hizo ndio tabia zake.
Na msiniite hapa tena kwanza.
So ni kama si mwanaume mmoja mama yake anakuanga na.
Msiniite hapa tena.
Usiogope tu, wewe tuambie tu kweli.
Hakuna kitu anaweza kufanyia.
Mmoja ni mwenye anakujaga naye kwa nyumba. Sasa huko nje mi sijui watu wanakuaga na wao. Juu hawaletagi wote kwa nyumba. Mwenye analetaga kwa nyumba ni mmoja.
Oh, kwa sababu ni wengi. Tabia mbaya, mdomo chafu, kwenda huko wewe.
Ni ukweli, ni ukweli, wacha kwa kunini mtoto.
Sasa huyu ni mtoto wako unaambia hivyo ama si mtoto wako?
Inaweza ama huyu si mtoto wako.
Unasikia venye mtoto anaongea? Ati wanaume wanakuanga huko nje.
Mimi sijaona mama ruthless kama huyu.
Uliniona na hao wanaume?
Mbona ukuangi hivyo na Fred? Mbona ukuanga hivyo na Fred?
Fred anani respect.
Juu ni puppet yako.
Fred anani respect. Fred anajua mimi ni mama yake na anani respect.
Leta document za huyu mtoto.
Uonangi Fred anakuanga na respect kubwa sana. Huyu mtoto tabia zake ni hivyo. Na ukiona mtoto akiwa anaanza kuzurura kwa watu, ndio sababu unaona staki.
Fred umemfanya mjinga. Wewe ndo unamtuma. Amezuru wapi kwingine?
Ndio sababu unaona staki hata akuje kwako. Hizo ndio tabia yako nazo. Juu anaenda huko anachochewa, anaambiwa, anaambiwa, inakuwa ni hiyo tabia.
Mama Fred, wacha story mingi, wacha story mingi.
Ona venye mtoto sasa ameturn out kukua.
Wacha story mingi. Leta hizo documents, mtoto apewe,
Tumalizane.
Document sileti, hakuna document naleta.
asaidiwe. Sasa si
Akitaka document anajua kwao mali ziko. Akuje nitampatia.
hawezi kuja peke yake.
Shauri yake. Kama anataka anajua mali anafaa kwenda.
Tutaenda sisi wote. Tutaenda sisi wote. Huu pale imefika sasa tuendelee na hiyo kichwa
Ama si ndio? Si umesema huwezi enda bila nini?
Siwezi enda peke
ngumu yake.
Mkikuja na Jennifer utapata.
yangu.
Ndio nakwambia. Kama unazitaka ukuje.
Sasa mbona unataka nikuje peke yangu? Niambie the reason.
Ufanyie nini?
Kwani mimi ni nani ndio unaniogopa hivyo? Mimi ni mama yangu.
Sijakataa wewe ni mama yangu, sijakataa, lakini venye umenilea, yani umenifanya nikuogope, nione kama wewe si mama yangu. Juu venye umenitreat.
Oh, unaanza kunikana.
Sijakukana,
Unaanza kunikana sasa.
Umekuwa umemtreat vibaya.
sijakukana.
Jennifer sasa ndio mama yako.
Hajasema hivyo,
Jennifer sasa ndio
Sijasema
amesema umemtreat
amekuwa mama
hivyo, wewe ndio
vibaya.
yako sasa.
hutaki kunielewa.
Hebu sikiza mtoto kenye anakuambia Risper, hebu mwambie.
Unataka kunikana? Wewe uko na tabia tu kama za baba yako, unaongeanga tu kama baba yako.
Unaona venye ndo maana mi namuogopa juu naonaga saa zingine kama si mamangu, juu hakuna mzazi atakwambia toka uende uolewe.
Imagine.
Unaona, mamako ni ule.
Kwani mimi sina kutakia mazuri, nakutakia
Nyamaza tumusikie.
Sasa hiyo ni mazuri gani?
mazuri.
Kuolewa ni mazuri?
Wewe unataka tu kuzururanga huko huko kwa
Nyamaza.
We hujui future yangu pali iko.
ukuja uanza kuleta mimba huku nyumbani.
Nishaikuletea hata moja?
Si ulimfukuza 3 years.
Sijawahi.
Mbona hajaileta mimba hizo miaka 3?
Ati ushaileta hata moja. Unataka kuanza kuleta lini?
Sijawahi. Sitaki kuleta, nataka kusoma
Unataka kuanza kuleta lini?
Anataka kusoma kwanza.
kwanza, ndio maana nakwambia unipe birth certificate yangu.
Kusoma wanawake, ukishasoma ufike mahali umesoma, mwanamke anaolewa, anaendeleza masomo akiwa kwa bwana yake.
Hatuendi hivyo nowadays.
Hivyo ndio kuna kuanga.
Mimi sitaki hivyo, sitaki hivyo.
Unasoma sana utazeekea shule, huyu anakudanganya.
Haina shida.
Unaona?
So wewe unataka mtoto asome?
Unaona? Huyu ndio role model wako. Unataka kuzeeka hivi, uanze kukimbizana na mavijana.
Sasa wewe Mama Fred.
Wewe endelea kusoma. Unataka kusoma tu.
Hizo tabia. So unataka kuwe kama wewe na kukimbizana na wanaume wa watu.
Mi nataka kukuadvise. Nataka kumuadvise.
Na unamuadvise aje na matabia za nani anaweza kuchukua advice kutoka kwako wewe?
Saa hii anaenda kugraduate, agraduate, utafute mwanaume, akuwe na mwanamume wake,
A graduate aendeleze
Sasa mwanaume ni wa nini?
aolewe.
masomo, akuwe independent.
Aendeleze masomo akiwa kwa bwana yake.
Sasa bwana anasaidia na nini?
Na aolewe na mwanaume mzuri. Ukuwe na bwana mzuri. Unajua utakuwa na bwana mzuri mwenye anakusomesha, of course hutakuwa na vinyangarika.
Wewe bwanako mzuri si umeacha, umemwonyesha example ya kuwa na boma.
Mwanaume mwenye akona mali yake, at least anaweza kukusomesha ufike mahali kote kwenye unataka.
Si unasikia Msafiri, statement yake haikosi mali, haikosi pesa. How greedy she is.
Kwani anaweza olewa na mwanaume mwenye hana pesa nini?
Na akikuwa na pesa zake, na akikuwa na pesa zake,
Atasomeshwaje kama mwanaume hana pesa? Atasomeshwaje kama mwanaume hana pesa?
Na kama mi mwenyewe nataka kuwa na pesa zangu,
Na si utakuwa nazo?
Aje.
Kwani pesa za bwana yako si ni pesa yako?
ndakuwaje nazo na niko kwa ndoa? Si zangu, ni zake, atafanya kenye anataka,
ni zake.
Yes. Kichwa ngumu.
anaweza tafuta hata bibi mwingine.
Mtoto ni mjinga tu kama babake huyu mtoto huyu. Kai.
Wewe ndio mjinga. Mtoto anataka kujiendeleza, asome.
Utadanganywa na huyu uzeeke. Ati uko shule.
Heri kuzeeka na pesa
Risper.
Wewe
zake.
Risper, unajua utanikumbuka wewe?
Wewe haezi.
Unajua utanikumbuka?
Mama Fred uko sawa? Mama Fred uko sawa?
Huyo yuko sawa huyu.
Uko sawa wewe?
Tiendelee kusoma aende ati afike master.
Nakuuliza uko sawa? Mtoto kusoma kwani ni mbaya?
Mimi sijasema ni mbaya.
Mbona huyu ni mtoto mdogo, wacha kumpea stress
Mimi sijasema ni
Surely.
saa hizi.
mbaya. Huyu mimi nikiwa hiyo age yake yenye yuko,
Just bring hizo documents tupeane hapa.
Sasa ndo maana kuna time zenyu na zetu, kuna enzi zenyu na zetu.
brother yako alikuwa shule. Nikiwa hiyo age yako, brother yako alikuwa ameshaingia shule.
So unataka azae?
Sasa si wewe ni wewe na mimi ni mimi, kila mtu ako na life yake.
Sasa ni mapema. Sasa anataka kuzaa akiwa mzee.
Sana za nini saa hii?
Kama wewe venye saa hii unakimbizana na kubomoa nyumba za watu.
But yani,
Yes, nyumba yangu. Na hiyo lazima nitaibomoa. Hiyo nao usikue na wasiwasi na lazima iko chini.
unajua sasa alikuwa anasema eti huyu ndio atafanya hiyo nyumba isibomolewe, si ndio?
Aje mwenyewe amesema hataki anything to do with you. So nyumba points juu chini.
Hai. Hapo ni kwao.
Birth certificate iko wapi?
Hapo ni kwao. Hiyo hapo ni kwao.
Pea mtoto birth. Mama Fred, surely. For once kwa hii siku zote kuwa na akili. Pea mtoto birth certificate. Tumalizane.
Na mimi sijakataa. Jamani. Mimi nimekataa.
Mimi nataka kusaidia mtoi asome.
Mimi nimekataa.
Mbona unakataa?
Mimi nimekataa.
Si urudishe, si upeane birth.
Nimesema akujie. Mimi
Kama ni kukujia, tunakuja tukiwa tunaenda si wote.
Ye ingie umpe turudi.
Yeah.
That's a deal.
kwangu ukanyangi.
Aya, nitakaa nje, wataingia na Msafiri.
Aya, basi utapea nani alete?
Ukuji kwangu.
Basi ndio nakuuliza utapea nani alete?
Karibu na compound yangu haukanyangi Jennifer. Utakaa huko.
Sawa, nitakaa huko, watakuja na Msafiri, utampea.
Huko kwako, kwako, kwako.
Watakaa na sawa, watakuja na Msafiri, utampea.
Hakuna mtu anakuja na yeye.
Aya. Akuje peke yake?
Yes.
Hawezi kuja.
Hawezi.
Atakuja peke yake.
Kama unampiga.
Basi kama ni hivyo ni Jennifer aende akamtafutia birth certificate.
Aya, basi
Tunaweza na tunaweza revoke hiyo yako.
Aende akatafute.
Msafiri, I think saizi itabidi sasa tuanze kutumia sasa law.
Na kupeleka kotini Jennifer.
Tutaanza kutumia law sasa.
Mali unaenda, mali unaelekea, nitakupeleka kotini.
Let's go. Let's go. Mtoi aongee. Mtoi ndiye ataongea.
Watoto wangu umeamua tu uharibu wote.
Watoto wa gani? Fred ni mtoto.
Uharibu wote.
Fred ni mtoto ama ndio kujiharibia?
Ni mtoto kwangu. Ni mtoto kwangu.
Basi kwangu si mtoto, kwangu ni kinyangarika tu, nilijikosea kupatana na yeye.
Bwana umechukua, nimekwambia ndio, kaa na yeye.
Mbona wewe unapenda pesa? Unaambia mtoto wako mdogo alale na wanaume upate
Mimi
Surely.
pesa.
sijamwambia kitu kama hiyo, hata nashangaa venye unashangaa. Mimi sijaimwambia vitu kama hizo.
Ujumsoro ni mjinga aseme kitu kama hiyo.
Sasa kama saa hii unaniambia tuende niolewe, sasa unataka kusema
Mimi nilikuwa na
Mama Fred
nadanganya?
kuadvise. Mimi
hujichanganya na maneno
Sasa
nilikuwa na
yako.
hiyo ni advice gani shwali kama mzazi?
kuadvise. Na kuadvise kwa sababu nashangaa ati masters sijui nini kidogo uambiwe PhD. Sasa hizo vitu.
Asome akwe na pesa zake. Asome akwe na pesa zake.
Wewe unaonaga venye wamama wanakuanga wamesoma huku wamesoma na hawana wanaume
Umesoma. Wewe umesoma.
Oh.
wanazeeka. Nilisomea mi ningesoma by the way ningefika mbali sana. Ni huyo baba yake venye alinitoa shule.
So unataka huyu pia atolewe shule kama wewe.
Huyo si ana graduate. Huyo amesoma sana. Ana graduate.
So na bado hajamaliza.
Sasa wewe unataka nifanye aje? Unataka tu niolewe ndo ufurahie?
Mimi hata najaribu
Uletewe mahari, wewe ya zako ni pesa tu, si ndio?
Mimi mwenyewe naweza fanya juu chini nikuwe na pesa yangu.
Amefanya vizuri sana.
Tena
Atakuwa amefanya vizuri sana. Kwani
wewe kitu unataka tu ni pesa.
Huwezi jua kwa sababu wewe si mzazi. Kila mzazi anatakanga kujirudishia shukrani. Kila mzazi akilea mtoto wake anasikianga vizuri, anajirudishia shukrani.
So wewe kenye nakusumbua tu ni pesa, enda aolewe.
Si mambo na pesa, by the way, si mambo na pesa. Mimi
kujirudishia shukrani, unajirudishia shukrani na
ananitosheleza na pesa zenye ako nazo.
Basi achana na huyu mtoto, nimsomeshe
Na basi wachane na mimi, wache kuniambia niolewe. Mbona unataka niolewe? Itakufaidisha na nini? Sifa gani hiyo?
Ya mzazi yoyote yule. Unakuja watu wa mali unaolewa wanakuja, hata wamama wengine wakiona hivyo wanaona at least umelea mtoto.
Sasa Unataka tu sifa. Unataka sifa, si ndio?
Amekuletea mahari, unasema kuna at least hiyo kusafa yote umesafa, kuna kitu unaona.
Mimi sijaipatana na mwanamke mjinga kama huyu kwa maisha yangu. Sorry to say, lakini wewe
Kusoma. Kusoma umeshasoma, saa hii unaenda kugraduate, uolewe.
Sasa niolewe ndio nini fanyike?
aendelee na masomo, apate pesa zake.
Kama ni baba yako unafikiria hatapata mahari, nitampatia kitu.
Sasa Jennifer ameova, amesema anataka kusaidia Risper.
Atapata kitu yake kidogo.
Mbona usimpee birth certificate?
Asome. Mtoto wako anataka kusaidiwa
Mtoto wako.
Kuna kitu hamuelewi.
asome.
Mimi nimekubali.
So utaki? Sema utaki.
Hapana, sijakataa.
Tuende.
Yeye ndiye hataki.
Tuende sisi wote.
Yeye ndiye hataki.
Twende tukachukue.
Tuende.
Ati mnaenda?
Tuende.
Mnaenda na nani?
Sasa
Sasa hizo mmeingia kwa gari mlikuwa na nani? Si mlikuwa mmejifanya sana.
Tutaenda utupe.
Si mlikuwa mmejifanya sana.
Yeye ndo amesema turudi, yeye ndo amesema turudi juu ya birth.
Mlikuwa mmejifanya sana. Muende hivyo venye mlikuwa mnaenda. Siku ile mta decide mseme akuje achukue.
So document za huyu mtu, document zako zote ni mamako ako nazo.
Zote ndo ako nazo.
Kitu ako nayo ni ID pekee.
ID pekee ndiye ako nayo. So vitu zingine mamake ndiye ako nazo.
Na vitu tunataka kufanya lazima pia birth ku involved. Na hiyo ndio shida. Na sijui nini anasumbuana Msafiree. Nani hukuwa hivyo? Mtoto wako anataka kusaidiwa.
Ati vitu zenye mnataka kufanya.
Hebu tuende tupe hiyo nini.
Yes.
Amuka. Amuka.
Wacha nikuambie, hakuna mahali naenda mimi.
So utupe.
Hakuna kitu nawapea. Huyu ndio tunaendanisha na yeye.
Mimi siendi na wewe.
Huwezi enda na yeye.
Wacha.
Kama anataka. Unaona venye anajirusha? Hataki. Na msiniite tena.